Wakati Zoran anaondoka, Mgunda aliongoza Simba Sports Club ligi kuu mechi 16 akipata ushindi mechi 11, sare 4, kipigo kimoja, alama 37, kadondosha alama 11, magoli ya kufunga alikuwa 40, magoli ya kufungwa 8. Shot on target ambazo zilipatikana zilikuwa 93, shot off target 101, wastani wa kumiliki mpira ulikuwa ni asilimia 64. Hiyo ni kwa upande wa Simba. Kimataifa, Mgunda aliongoza Simba mechi 4 dhidi ya Nyasa Big Bullet akishinda goli 2-2 away na nyumbani, lakini De Agosto akiwapasua 3-1 ugenini na goli 1 akishinda nyumbani, magoli akiwa 8 na aliruhusu goli 1 tu. Mpaka kufikia hapo Mgunda akawa amekamilisha kazi yake. Akaja Robertinho. Robertinho yeye katika mechi 18 za ligi kuu Tanzania bara, mechi 15 alishinda, mechi 2 sare, kipigo kimoja. Sawa? Wakati Mgunda kule zilikuwa ni mechi 16 kashinda 11, Robertinho mechi 18 kashinda 15, sare 2, kipigo kimoja. Magoli ya kufunga 45, ameruhusu goli 17, clean sheet zilikuwa 8. Lakini aliongoza pia Simba Sports Club, Robertinho mzee wa objective, katika kombe la CRDB shirikisho hivi sasa.
Ndio.
CRDB Confederation Cup mechi 4, ushindi 3, akapoteza 1, alifunga magoli 15, magoli mawili ya kufungwa na clean sheet 3. Lakini kwenye CAF Champions League, Robertinho yeye mechi 8 aliongoza, ushindi mechi 4, 2 sare, kupoteza mechi 4, kafunga magoli 14, kafungwa magoli 8, clean sheet 3. Lakini ngao ya jamii tunakumbuka ni tournament ya mwanzoni kabisa, na katika tournament hiyo mechi zilikuwa ngapi? 2, sare zote, na walishinda kwa matuta, hawakufunga goli, hawakuruhusu goli, wakanyanyua ubingwa. Hiyo ndio ilikuwa kombe la kwanza kwa upande wa Simba. Lakini AFL pia Robertinho alikuwa ndani ya nyumba, mechi 2, sare 2, magoli ya kufungwa 3, magoli ya kufunga 3 katika ile AFL. Lakini akiondolewa kwa kanuni ya goli la ugenini.
Ugenini.
Sasa hapa tunapata toto kwa upande wa Robertinho, mechi 34, ushindi 22, sare 8, kupoteza 6, magoli ya kufungwa 78, magoli ya kufunga 29, clean sheet 16. Hawa ni wawili kuanzia Mgunda mpaka Robertinho. Lakini sasa tutakuja sasa kwa huyu mwamba kabisa ambaye yeye jana ameachana rasmi na Simba, kocha Benchikha. Michezo ambayo ameongoza ligi kuu ni michezo 13, akishinda michezo 8, sare 3, vipigo 2, magoli kufunga 23, magoli kufungwa 10, clean sheet 5. Lakini kwa upande wa CAF Champions League michezo 8 kwa upande wa Benchikha, michezo miwili akishinda, michezo mitatu akienda sare, vipigo 3, magoli ya kufunga 9, magoli ya kufungwa ni 5, clean sheet 4. Lakini FA ushindi 2, sare 1, akaondolewa kwa penati kwa Mashujaa. Mapinduzi Cup game 6, ushindi 3, sare 2 na kupoteza 1. Lakini pia kwenye kombe la juzi ili la Muungano Cup, yes, michezo miwili yote akiwa ameshinda. Kwa hiyo unaweza kaona hizi ndo rekodi za huyu mwamba. Ukiangalia rekodi hizi hazijatofautiana sana katika makocha karibia wote ambao wamepita Simba, na wastani ni kama ni sawa tu. Na mwanzoni kabisa kabla hata hajaja Robertinho, mimi nilishakuongea hapa kwamba Mgunda mbona kafanya vizuri na amefanya vizuri kweli kweli kwa timu ambayo alikuwa nayo na jinsi ambavyo kwa ana morali ya kucheza, setup na kila kitu. Kwa hiyo nilisuggest kwamba ingewezekana Mgunda angeendelea, lakini mimi sina nguvu yoyote kwa upande wa Simba, lakini naona boli itembee, mwanangu Mgunda amerudi, amerejea. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwapitisha tu kutoka Simba ilikotoka kabla ya Mgunda kurejea, na tumeona kazi aliyofanya Robertinho, kazi aliyofanya Benchikha, kila kitu kiko wazi, namba zao ziko hapa, mechi walizoshinda, mechi walizopoteza na vitu walivyoachieve.
Ukiangalia kwa Robertinho kachukua ngao. Mgunda hakupata nafasi ya kuchukua kombe lolote kwa sababu alichukua timu katikati ya msimu. Lakini pia kwa upande wa Benchikha amechukua muungano. Wote wawili wana makombe moja moja na hakuna ambaye amechukua ligi kuu wala alichukua FA wala alichukua kombe la CAF. Kwa hiyo hizo ndo takwimu zao. Kwako Mkule.